Karibu mwanamichezo, tuzungumze football. Hapa niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Salum Mnolela. Hivi sasa unaweza ukamuita Kidonge. Kidonge bwana, najua radha yake ni kichungu. Sasa Kidonge kichungu, yeye mwenyewe anajua kwa nini amejiita hivyo Salum Mnolela. Mimi naitwa Rama KG, natokea hapo Cawabe Media, tunazungumza football wakati huu. Nyuma ya kamera yuko Mkamerun ndugu yangu Humphrey, hakikisha kwamba tunang'aa vizuri na mnapata picha yenye mwangaza wenye kuvutia na ni mzuri kabisa. Karibu tuzungumze mara baada ya sakata kuwa kubwa la Wilson Oruma na kushtakiwa na Young Africans. Sasa ndugu yangu Kidonge Salum Mnolela alikuwepo kwenye ile clip na sakata ilivyoanzia mpaka ile clip ikapatikana, watu wakaikata wakaondoka nayo. Ndugu yangu alikuwepo hapa. Ngoja tumuulize ilikuwaje bwana, mlizungumza vitu gani kama hivyo? Salum Mnolela Kidonge, uko vizuri?
Ah, safi ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, kwenye clip ile ambayo imeipelekea hivi sasa upepo umehamia huko sasa, watu kutumia na barua kuhitajika kuomba radhi, lakini pia kuhitajika mahakamani mara hivi na hivi. Ulikuwepo pale, tushare experience kidogo kwa Watanzania namna ambavyo hali ilikuwa.
Nafikiri kwa mimi ambaye nilikuwepo eneo la tukio tuseme kwenye kipindi na mzee wangu Wilson Oruma, mimi napenda kumuita mzee wangu kwa heshima yangu kwake. Ni mtu ambaye kwanza namkubali sana, tunamheshimu sana. Kiukweli ni mtu ambaye nampenda sana pia. Unajua ilikuwa ni mada. Sasa wakati mada inazungumzwa, na mimi kitu kinachoniuma ni kwamba unajua siku zote katika hizi media zenu nyinyi mnapenda kuchukua engo fulani, yani unajua nikichukua nikikata hapa hii clip ndo itatembea. Sasa watu wa digital wetu walikata ile engo ile ambayo ilitembea, ila unajua kabla ya kufika pale kuna mada ilianza maana yake mpaka kufikia pale. Ila Wilson yeye nakumbuka mjadala ulivyoanzia, ilikuwa ni sisi, unajua tulianza kuna kipindi cha HQ asubuhi na tulimpigia Mecky Maxime kumuuliza ishu ya wachezaji na yeye taarifa za kufukuzwa, maana mpaka siku ile ilitoka taarifa ya kufukuzwa.
Na yes.
Akasema hakuzipata, hajapokea barua, na alisema yeye kuelekea ule mchezo kulikuwa kuna wachezaji kama 8 ambao walikuwa anawakosa kwenye ule mchezo ambao viongozi walimwambia asiwatumie. Kwa hiyo yeye kama mwalimu anapataje matokeo mazuri? Yaani anashindaje kupata matokeo mazuri afu anafukuzwa? Kwa hiyo sasa katika ule mjadala wakati unaenda, Wilson yeye sasa akasema mimi sasa nachambua nini? Wewe sasa kwenye nachambua nini pale? Mimi sasa nachambua nini kwenye mechi ambayo tayari yeye anaweza ndio maana akasema make nina taarifa nyingi kuhusu huu mchezo.
Ndio.
Umeelewa vizuri hapo kwenye mimi na uchambuaji huu mchezo sasa, maana yake nina taarifa nyingi kuhusu mchezo kwa sababu ana taarifa ambazo tumefanya kwenye 10 na ni kwenye HQ. Kocha ameshasema kwamba kulikuwa kunakosekana wachezaji na viongozi ndio walisababisha wachezaji wasipatikane. Kwa hiyo Wilson akasema mimi sasa nizungumze nini? Maana yake nina taarifa nyingi kuelekea huu mchezo ambazo mimi nazijua. Umeelewa vizuri? Ndio bahati mbaya, sijui sasa bahati mbaya alikuwa kwa sababu kuna maneno aliongea sijui kuhusu betting mle na nini na nini. Ndio na ile mimi sijui nina taarifa nyingi kuhusu mchezo, niongee nini?
Watu wakaconnect zote.
Hizo taarifa atakuwa kahusisha habari za upangaji matokeo. Umeelewa vizuri?
Kwa watu ni kama kwenye hii taarifa wameunganisha matukio tu.
Hivi mimi nataka nitafute clip ambayo Wilson kasema Mbeya City wameuza ile mechi.
Hiyo hatujaiona hiyo.
Sasa mtu sasa hapo sasa inakuwaje? Yaani unamhukumu vipi? Sijui unani, kwa sababu tu ya yeye sasa clip pale ndio kasema mimi nina taarifa nyingi kuhusu mchezo. Ndio watu wameondoka na pale pale. Huyu kamaanisha hiki.
Wakakomba.
Mimi naamini Wilson ni mtu, ni mchambuzi mwanahabari wa muda mrefu, mkongwe. Kuna vitu anajua ethics hawezi kuviongea kwenye media. Yaani hawezi Wilson akasema sijui kuna yani live. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi sipo hapa kama jaji wake, sipo hapa sijui kumtetea kwa sababu jambo limeshafika mbele, tusubiri tu itakuwaje. Umeelewa? Ila mimi ninachofahamu mzee wangu siku ile hakuzungumza kabisa kwa ubaya au kama watu walivyofikiria na watu walivyomuelewa, walivyolichukua. Umeelewa vizuri? Na mimi kusema kweli ni mmoja ya watu ambao tukio hili linaniumiza sana. Yaani linaniumiza, linaniuma kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye tukio na najua alichozamilia na chanzo na nini, na ni mtu wangu wa karibu ambaye muda mwingi tunawasiliana. Jana yenyewe tumewasiliana asubuhi Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa hiki kinachoendelea sijisikii vizuri kabisa kabisa kama mtu, kama binadamu na kama mtu wangu wa karibu, ila nafikiri ilikuwa tu kuna mkanganyiko wa mapokeo ya watu na mkanganyiko kwenye clip ilipoanzia kukatiwa. Ndio maana unakutaga sometimes kuna clip zinakatwa afu mtu akwambia bwana ianzieni mwanzo hiyo clip.
Ndio.
Umeelewa? Umesikia juzi kulikuwa kuna issue ya Madam Rita hapa.
Ndio nakumbuka.
Watu wameichukua pale alivyotolewa ufafanuzi, umesikia kuna mtu alimtibua.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo alivyotoka nje na hasira zake naye alivyoona na yeye akaona na yeye kama yule tu wa kule.
Yes.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo sasa sometimes ukilichukua sakata zima ndo kuna kitu pia utapata, lakini cha kuomba Mungu tu haya mambo yaishe yapite, na mzee wangu na Young Africa na mambo mahusiano yaendelee kama kawaida. Sisi wote vijana arudi kwenye kazi zetu, na Young Africa nao wapate wanachokihitaji. Kama tumesikia vitu walivyoviorozesha, wakipatiwa hivyo mambo nafikiri yatakuwa shwari, na ndo tunachokiomba sisi wote kama watu wa tasnia hii ya habari.
Sawa bana, umetoa ufafanuzi mzuri kutokana na sakata namna ambavyo lilikuwa. Bila shaka watazamaji na wafuatiliaji wa Cawabe Media watakuwa wamekuelewa vya kutosha. Sasa tuhame kidogo hapo, tuzungumzie kwa upande wa ofisa habari wa klabu ya Singida Black Star Hussein Masanza. Bwana amekuwa akiwashambulia sana nyewe wachambuzi kwa namna ambavyo mnachambua yeye haridhishwi navyo. Lakini baadhi ya komenti zake ambazo amekuwa akizungumza ni kwamba wachambuzi nyinyi ni wachambuzi wa Deiwaka, hamjaajiriwa. Nyie mnachambua kwa sababu mna mapenzi na Simba na Yanga peke yake, timu nyingine nyie hamzitaki, ndio maana mkichambua mnaipendelea Simba, mnaipendelea Young Africans. Lakini pia akaenda mbali akasema kwa yeye anavyofahamu wachambuzi bora na wazuri duniani ni wale ambao waliwahi kucheza mpira, aidha alikuwa ni kocha au wamehudumia kwenye nyadhifa mbalimbali za uongozi kwenye mafederation tofauti tofauti. Kwako wewe Salum Mnolela, kauli zake ambazo amezizungumza, tafsiri yake ipoje kwa namna ambavyo imemaanisha na ukweli katika kauli hizi?
Kwanza mimi niheshimu maoni yake, na Hussein mimi ni mtu ambaye tunafahamiana, aliwahi, najua afisa habari aliwahi kuja kazini hapa tukakutana tukapiga picha na kombe, na mimi nikamwambia bwana, napenda mnachokifanya Singida, lakini sio mtu wangu wa karibu. Yani hatuna mazoea. Kwa hiyo sijifanye hapa namjua sana na nini, lakini maneno anayozungumza nayasikia, lakini mimi nikiwa katika huo upande wa wachambuzi, aidha niwe nimeajiriwa au sijaajiriwa, hiyo dewaka inayosemekana, lakini niwe kwenye upande wa wengi, let's say niwe labda sijaajiriwa, au wewe ndugu yangu unapofanya hujaajiriwa deiwaka, hivi unajisikiaje ukisikia mtu ambaye wewe labda unamheshimu, unamkubali na labda unamfanyia habari zake anatoka hadharani, alafu tunasema anautweza utu wako, maana ile kutweza utu wa mtu kama inakata, unajua ile ni kumdhalilisha mtu bwana, watu hawajaajiriwa wengi.
Ndio. Yes, kama inakata fulani. Of course. Na hata kwa jamii ambayo inawaheshimu wachambuzi kuna namna inawashusha fulani.
Unajua mtoto la familia, mimi naitwa baba na mtoto anaenda shule kupitia shughuli hizi hizi.
Of course. Hiyo hiyo kazi.
Sasa mwanangu mimi mkubwa, unajua anakaaga na anasema babangu yule. Sasa watu wakisikia babangu kumbe ni deiwaka hajaajiriwa, mwanangu mimi anajisikiaje? Kwa hiyo ni kiukweli kabisa niwe tu muwazi. Mimi Hussein namheshimu sana sana, na anajua nishaye kumwambia hapa kazini na kombe letu lile tulipiga nalo picha la CECAFA linakumbuka. Ila kwenye hiyo kauli kusema kweli sisemi kwake mbaya, ila mimi kama mchambuzi kusema kweli imenigusa na imeniumiza. Umeelewa? Sijaipendezwa nayo kwa sababu tuseme hapa mimi bado deiwaka, tuseme hivyo, nitaipenda?
Uongo.
Siwezi kuipenda.
Course.
Sasa let's say mimi nimekwambia siwezi kuipenda, afu mimi nimekwambia namkubali Hussein, si ndio nilivyokuambia? Na yeye mwenyewe nilishawahi kumwambia Hussein, bwana, katika watu nakukubali na kukubali. Kwa hivyo kauli ya mimi sijaipenda, itakuwaje sasa nikikutana naye tena? Itakuwa hivi hivi namkubali? Umeona hapo?
Ndio naelewa.
Au tufanye sasa ndo nishaajiriwa, lakini labda nilianza huko huko kwenye deiwaka, kwa hiyo lazima nitajisikia, lakini kuna wakati nilipiga deiwaka.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Bado sitojisikia vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo kuna maneno ambayo sijajua yeye kaongea kwa nia gani na yeye itakuwaje, ila kwangu mimi kusema kweli sijajisikia vizuri, kwa sababu ndio maana nimekwambia aidha mpaka leo mimi labda bado deiwaka Ila au labda nimeshahajiriwa au tuseme aje sijui unapata tu posho sawa bwana, lakini maisha yanaondoka.
Yanaendelea, yes.
Umeelewa vizuri? Sababu sisi zote wa kiume unajua.
Of course.
Unaelewa, wa kiume kuna namna nyingi ya kupata riziki ili mradi mambo. Unajua unaweza ukakaa kwenye ofisi upo tu day waka upati mshahara.
Yeah.
Lakini hapo hapo kwenye ofisi ukawa unaingiza kipato kikubwa kupitia ofisi kuliko aliajiriwa.
Of course. Of course.
Na maisha yako yakawa yanakwenda.
Yakaenda.
Maana kwamba umeona mimi kwa mfano hapa. Inawezekana ni day waka au nalipwa, lakini maisha yasianakwenda.
Na watoto wanasoma wanakula vizuri.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kuna kauli zingine unatakiwa kabla hujazungumza kidogo unafikiria. Hii kauli unayoitoa inaenda kuwagusa watu wangapi? Umeelewa vizuri?
Yes.
Yaani inaenda kuwaumiza watu wangapi? Inaenda kuwakera watu wangapi? Unajua hizi kazi hasa hizi za kwenye mpira, uwe afisa habari, uwe sijui mtu wa digital, vyovyote, hizi ni kazi za muda,
Of course. Hakuna mtu ambaye anadumu milele.
sio kazi za milele.
Kina Manara hawapo.
Sio kazi za milele. Sasa hapa ndio ndugu zetu wanajisahau kwamba hizi kazi ni za muda, sio kazi za milele.
Ndio.
Hata wengi wanaomkandamiza mzee wangu Wilson wajue, aidha kama uko influencer, wewe mfanya kazi labda wa timu fulani, ujue kabisa kwamba hapo sehemu kwa sasa utasema unatetea maslahi ya timu, au labda unatetea sijui mimi labda influencer sasa nipo timu yangu, umeelewa?
Maslahi ya
Ujue hautokuwa hapo milele. Sijui unaelewana? Yaani kuna muda utatoka utakuja huku bichi.
Kupata vizuri. Utaondoka.
Umeelewa? Sisi wenyewe vijana mtaani tunaita bichi dume. Yaani utakuja huku tu mtaani huku.
Sawa bana, tuhame pia hapo wanalunyi ya Simba wameelekea visiwani Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano. Tuzungumzie kidogo muonekano wa Bajaber, mmoja wa wachezaji ambao walikuja vizuri lakini majeraha yamekuwa yakimweka nje na kurejea. Alionekana pia kwenye timu yake ya zamani ya Police ya Kenya, then amerejea Tanzania. Comments nilizozifuatilia ni wengi wanauliza inakuwaje anarudi tena, sisi tulijua ndo wamemwacha moja kwa moja kutokana pia na wingi wa wachezaji. Tuwafafanue vizuri wa Tanzania na wapenzi wa soka.
No, labda watu unajua wakufuatilia. Ndio maana Simba hamna taarifa yoyote iliyosema ameachana na Bajaber. Yule alikuwa na majeruhi. Simba walimtoa tu kwenye mfumo. Si unaelewa? Yaani unajua unaweza ukawa umemsajili mchezaji. Unajua hata kumsajili mchezaji, bodi ya ligi au TFF hawana limit ya wewe kumsajili mchezaji. Kusema bwana wachezaji bwana wewe unamsajili wewe kwa unatoa hela. Yaani limit ni wale wachezaji wanaotakiwa kuingia kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Lakini muda wote unaweza ukasajili ukaongeza.
Simba, yani hizi timu zote hata sasa hivi unaruhusiwa kusajili mchezaji. Unaweza kabisa ukamsajili mchezaji. Lakini hawezi kuhesabika na TFF pamoja na bodi ya ligi kama hajaingia kwenye mfumo.
Kwenye mfumo.
Sasa Bajaber ni mchezaji wa Simba lakini alitolewa kwenye mfumo kwa sababu ya wale majeraha hapa walivyokuja wachezaji wapya, kwa hiyo yeye akawekwa tu pembeni, ila bado ni mchezaji wa Simba.
Simba.
Kwa hiyo sasa Simba yule bado ana mkataba naye. Kwa hiyo ikitokea kwamba muda wote unataka muingize kwenye, waendelee naye, wanamuingiza tu kwenye mfumo. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo hiyo ipo. Kwa hiyo Bajaber ni mmoja wa wachezaji ambao walifanyiwa hivyo. Walitolewa tu kwenye mfumo ila bado ni mchezaji wa Simba. Kwani Kamara
Of course, yes, Nabi Kamara.
Pinpin
Yes, Pin Kamara goalkeeper.
hayupo ujue kwenye mfumo wa Simba kwa sababu kanuni zetu haziruhusu makipa wa kigeni wawili.
Yeah.
Sasa hivi tunamuona Kasale. Kwa hiyo yule Kamara katolewa kwenye mfumo kwenye dirisha dogo, kaingia Kasale.
Ameingia Kasali.
Kwa hiyo Kamara sio na yuko na Simba na treni bene yuko kila kitu. Unaona safari. Kwa hiyo yule pale Kamara ndo kesi yake kama ya Bajaber.
Sawa bwana Salum MNOLELA, kwa leo nadhani tuweke nukta. Tusubirie wasaa mwingine tutazungumza kwa ukubwa zaidi.
Hamna shida, ngoja kwanza nipone.
Shukrani sana bwana.
Hamna, sawa ndugu yangu.